Sasa nasemeje Mama Samia mitano tena. Sasa mimi nakuja sawa kwa sababu
Subiri kwa subiri. Dai.
nakupigia na mimi nakupigia.
Nakupigia. DALALI.
Yes.
Ni wewe kweli?
Ah, kiongozi.
Umeona tu kiongozi nini? Umeona natumia simu mbili hizi. Ubunifu sio ubunifu, hela nyingi wapi?
Ubunifu, hela nyingi.
Simu nikwambia tengeneza mnara inanisumbua mpaka saa hizi nawasiliana na watu kwa tabu.
Boss, wewe ulikuja kwangu ulikuwa unasema nini?
Nilitaka simu itengenezee mnara iwe inapiga kwa watu wanapokea kwa wakati. Simu inanisumbua upande wa network.
Aya, naona kaa wapi?
Mimi nakaa humu ndani.
Sasa si ndo nikakujengea mnara huu hapa karibu, manake mnara huu hapa nyumba yako hii hapa. Ukakuja ukaja kwangu ukasema DALALI, wewe una simu yako ina tatizo ya mnara. Kwa hiyo nikakujengea mnara huu nyumba yako hii hapa. Mimi
Wewe unafanya kazi ya ufundi kweli wa simu wewe?
ndio.
Sasa nisema simu yangu haina mnara, sio mnara huo wana kijiji.
Mwe mnanyosha maelezo bwana, tukutane mwezi ujao bwana. Mwe mnanyosha maelezo bwana. Toka hapa bwana, focus na maelezo bwana.
Sasa simu yangu unatengeneza utengeneze?
Bwana, mimi simu yako nishatengeneza bwana.
Ndio mnara umetuwekea huu. Kwanza huu mnara umeweka watu wa kampuni, sio wewe.
Sasa si ni huo?
Mbona unapenda ujinga?
Mwe mnanyosha maelezo bwana, tukutane mwezi.
Wewe ndio ukanyoshe maelezo kazini.
Ah, focus bwana, kiongozi, kiongozi.
Siwezi kufocus.
Nisikilize kiongozi, kiongozi.
Twende. Tembea.
Halo.
Twende na wewe.
Halo. Ah, unasema huyo mwanamke niliyokuletea mimba na mtoto amejifungua anafanana na mimi? Ah bwana, mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako bwana. Pambana, pambana.
Kumbe hadi watoto ufananishi wewe. Unafananisha mpaka watoto.
Oh my God.
Sikiliza nikupe maelekezo. Sikiliza mjomba. Nisikilize. Angalia.
Nakusikiliza.
Sasa mjomba, wewe shida ni kwamba wewe sisi tukajua maisha Dar es Salaam umeyapatia. Ndio maana sisi kiwanja huko ambako tuliachia na baba yako mzazi, tukaamua tutengenezee mzee nani, mzee Mwandepo hapa, tukamtia mzee Wewe ni mtoto wa kwanza.
Mjomba, mimi ni mtoto wangapi kwenye familia? Na inabidi nilisi nini na nini?
Unatakiwa ulisi eneo.
Sasa kwa nini eneo?
Lakini sasa sisi ngoja kwanza.
Kwa nini mmeuza? Kwa nini mmeuza?
Sikiliza. Sikiliza.
Ndio.
Sisi tukajua maisha Dar es Salaam umeyapatia. Kipindi kile ambacho tukikuomba hela unatumia 5,000 tukajua umeyapatia maisha.
Sasa mjomba, 5,000 mimi kuwatumia ni mtu ambaye 5,000 ni mtu ambaye labda maisha amepatia kuwatumia.
Sikiliza. Sasa kiwanja kicho kimebaki.
Mjomba, nataka eneo langu.
Nisikilize.
Ndio.
Kiwanja kicho kwa kimebakia ni hiki hapa. Tukawapa watu wa kanisa wafungue makanisa.
Kanisa mkama eneo langu.
Hapo ndio wakafungua kanisa.
Mjomba, nataka eneo langu.
Ngoja kwanza,
Nataka eneo langu la urithi. Nataka wewe na mama wote mnakamata.
ngoja. Kwa hiyo unataka kunidhalilisha? Unataka kunidhalilisha kwa watu?
Mjomba, nataka eneo langu.
Unataka kunidhalilisha kwa watu?
Mjomba, nataka eneo langu.
Sikiliza, mimi nimekupa introduction.
Wanasema mjomba ni nani? Mjomba ni nani?
Mjomba ni mame ngao.
Haya, mimi naenda kunyonya maziwa yako mjomba.
Kama umefuatilia vizuri interview ya Goodluck Gozbert, unakuja kugundua hutakiwi kulaumu kabisa, yani hutakiwi kuja kuattack sehemu kwa sababu ya kitu hiki kimoja, kwa sababu ukienda kusoma hata kile kitabu cha Mathayo Yohana yule 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Najua kabisa hiki kifungu hakiendani na mada nayoongelea, lakini nikutaka tu kuonyesha kwamba anayeongea sio mtu wa masiala, ni mtu ambaye anaijua vifungu na anaijua dini vizuri. Sasa ukija kuliko kwenye kesi ya Goodluck Gozbert, ukifuatilia vizuri kabisa, kwa sababu kipindi anachoma gari, ukija kuchoma gari kuna watu wanataki wanafanya nini, kuna wengine wanampongeza, kuna watu wanafanya nini, sababu hata vitabu vya dini ukisoma labda ile Mathayo 7:7 ile inasema, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Kwa maana umeona, ukiendelea kule mbele ndo anaelezea mambo ya kwamba uweze kumwomba Mungu mkate akakupa jiwe. Umeona? Naendelea kusisitiza, yani ninachokiongea, yani vifungu haviendani na labda mada husika, ni kutaka tu kuonyesha kwamba mtu anayeongea sio mtu wa kawaida. Bana, kwa hiyo hujui mtu, yani unajua uwezi jua binadamu anapitia nini mpaka kufikia maamuzi magumu kabisa toka dunia imeumbwa. Sababu ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo Mungu alimuumba Adamu au ni aliumba dunia? Pale ni yes, pale kwenye Mwanzo 1:1 ameelezea vizuri kabisa juu ya uumbaji. Kwa hiyo binadamu alipoumbwa akaletwa duniani, waliletwa kwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo jambo ambalo litakampendeza Mungu, sisi wanadamu ndio tunatakiwa kulifanya. Kwa hiyo Kirudi kwenye mada ya saa jamaa kuchoma gari, ni sahihi au sio sahihi? Kwa upande wangu, kwenye issue ya kuchoma gari ambayo kwa anatumia Mercedes Benz, je, ni sahihi au sio sahihi? Hivi jamani, hivi ni mimi tu ndo toka naangalia interview ya Goodluck Gozbert haongei vitu ambavyo navitaka mimi aviongee. Yaani anaongea vitu vingine kabisa. Yaani anaongea vitu vya fundisho, vitu vizuri, inspiration, lakini haongei ambacho nakitaka mimi. Hata kama nitajia aliyetaka kumuua ni nani. Yaani unajua kuna muda mimi nimekaa na hapa naenda kumtaja aliyetaka kumuua, hataji. Yaani unajua au ni mimi tu ndo yaani nafikiri kuna kitu nataka aongee afu aongei. Yaani mpaka hadi anafikia mwisho anashukuru kwa kumfuatilia kumtazama. Bado mimi sijataka ajiongee anachotaka mimi, nataka mimi aongee. Yaani kuna vitu ambavyo navitaka yeye aongee, anaongea anavyotaka.
Kiongozi. Oh, kiongozi. Naanze kwanza kwa salamu. Good morning billionaire. Hapo inabidi uitikie good morning billionaire because I see you. Wewe ni billionaire ajaye. Bwana, sisi ni kampuni kubwa. Sawa. Najua ushasikia kampuni nyingi, ila hii ni ya kitofauti, inaitwa KB Company. Yaani kila mtu awe bilionea. Ushasikia kampuni nyingi, ila hii ina utofauti. Utofauti wake ni nini? Kwamba kupitia shilingi 5,000 yako unaweza ukawa bilionea mkubwa ndani ya wiki 3 tu, ukawa na magari. Kama kidogo ni mvivu, lakini kama ni mchapakazi kama mimi, one week inakutosha. Na ile hatuiti kwamba ni 5,000, tunaita magic 5K. Yani katika ile 5,000 tu unajitengezea fedha ndani ya muda mfupi. Hey, blaza, are you interested with the company? Offer? Do you need to join the billionaires?
Okay, ina maana unataka kuniambia mganga yeye hawezi kujiganga kwenye hiyo kampuni yenu?
Yani una maana gani?
Okay, labda nikuulize tena, kama gari mnatoa ndani ya wiki moja,
Naam.
begi linachukua siku ngapi?
Sijakuelewa, naomba urudie kidogo nikuelewe ili nikusaidie, nikuchomeke kwenye fursa. Yani, are you interested with the company? Sijakuelewa hiyo nini? Okay, let me come. Are you interested?
Sasa nikuulize wewe, are you interested?
Nataka kusema ili jumba lako.
Sasa ni la nani?
Surely I'm interested.
Sasa hiyo mnaita magic nini?
Make 5K ambao ni hela kidogo.
Nisikilize kwanza, acha kwanza mbwembwe. Hiyo hiyo shilingi 5,000, sawa?
Anipunguze mzuka. Sawa.
Beti kupitia Lion Bet, alafu utanipa matokeo baada ya siku chache.
Yaani nijiingize kwa kubeti.
Beti na Lion
Beti.
utanipa matokeo baada.
Sasa nikajua kwamba yaani unataka unipeleke sehemu nichukue tu gari hivi free.
Ah, si ndo nimesema magic nini?
Maana tushakuwa maswaiba.
Magic beti na
5K na Lion Bet. Okay. So can I join? Can you join our company? You cannot.
Okay.